Nini tena?
Pejo, hebu niambie ukweli.
Kuhusu nini?
Kwa nini unataka kumfanyia hivyo Mrasa?
Nataka kumfanyia nini?
Hicho unachotaka kumfanyia.
Kai, nishakwambia nataka kumfanyia surprise Mrasa birthday yake. Ni rafiki yangu na leo ni siku yake ya kuzaliwa, kwa hiyo namfanyia surprise. Kwani kuna tatizo mimi nikimfanyia Mrasa surprise? Nataka nimfanyie surprise. Ile surprise ya leo acha kuja asahau kwenye maisha yake yote,
Kwa nini?
kwa sababu Mrasa ameniumiza sana.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Salama tu, kwema?
Kwema za huko?
Safi, tusijiza hapa.
Ah, hapa wazima. Karibu.
Asante. Nimekuja kumuulizia Kai.
Hebu vua miwani yako kwanza. Huna haya?
Nisamee mamangu, unajua vijana bwana.
Haya, endelea na mambo yako.
Nimekuja kumuulizia Kai. Ni rafiki yangu, siku nyingi sijamuona.
Huyu Kai mjalana huyu?
Ndio huyo huyo mama.
Ah, hapa hayupo na namdai pesa yangu. Hapa hata hayupo, sijui kenda wapi, hata sijui alipo.
Atakuwa wapi sasa?
Mimi sijui.
Unaweza kuona namba yake?
Eh, namba yake ninayo. Ngoja ni. 0716
0716.
37 41 12.
Okay.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Mbona haipatikani?
Mimi sijui.
Sasa atakuwa wapi?
Mimi sijui.
Basi mimi nikuachie namba yangu ili akija aweze kunipigia.
Haya. Haya.
Ni 0716 72 19 35.
Haya.
Asante mama.
Haya.
Nakuacha basi, kwa heri.
Haya, karibu.
Asante.
Akija nimwambie nani?
Mwambie Ji Frenki.
Ji Frenki. Ji Frenki.
Eh, bwana mama.
Ah, hilo jina kama siliwezi. Mimi nitamwambia kaja Bob Marley.
Basi mama, sawa, asante, kwa heri.
Haya, Kai anasumbua. Mwambie akija hela yangu ya umeme.
Kweli nimeamini. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Leo nayaona ya mke wangu Lolo. Umekuja? Ama kweli nimeamini. Lolo, kweli nimeamini kila kitu ambacho nilikuwa nakiwaza kwenye akili yangu na moyo wangu ndio ambacho nilikuwa nakiwaza wewe mwenyewe pia. Lolo, nimeamini unanipenda kama jinsi ninavyokupenda mke wangu. Lolo, moyo wangu na moyo wako ni kitu hiki kimoja. Nakupenda sana mke wangu Lolo. Kweli nimeamini huwezi ukaishi bila mimi. Yaani jinsi ambavyo moyo wangu mimi ulikuwa unafurukuta, hata wewe mwenyewe uko uliko ulikuwa unafurukuta. Yaani nimekaa hapa lakini nilikuwa nakuwaza wewe, mawazo, akili nini imeambatana na mapenzi yako mke wangu. Nakupenda sana mke wangu.
Sijafuata mapenzi hapa. Sijafuata chochote zaidi ya pesa zangu.
Toba.
Nimefuata pesa yangu. Naomba pesa yangu. La sivyo uniahidi pesa yangu unanipa lini? Usifikiri nimekuachia pesa zangu. Tafadhali Jitu. Kwani mko wengi hapa?
Hapana. Kwa hiyo hela ambayo umeniambia hata nikisema niuze hivi vitu vyote haya machupa hata robo haifiki. Mke wangu, cha kufanya ni kuangalia kwamba ni upendo wangu mimi na wewe tu, ila kusema mke wangu utaipata hiyo hela leo wala kesho siwezi nikaipata. Alafu mke wangu, tambua upendo ni vitu ambavyo vipo tu. Unajua fedha, dhahabu na vitu vyote vilivyopo vipo toka zamani. Hapa cha kuangalia ni upendo, kama walivyopendana Adamu na Hawa na watu wengine pia jinsi walivyopendana. Na mimi wewe tupendane na wewe.
Hivi unajisikia kwa unachokiongea? Unajisikia? Yaani nikuachie pesa ndefu kama kiasi hicho? Pesa yote namna hiyo nikuachie?
Lakini mimi si mume wako. Yaani kwamba ninachokipata mimi na wewe unachokipata. Kitu kile ambacho mke wangu unakipoteza, hata mimi pia nakipoteza.
Jitu, nataka pesa zangu. La sivyo uniahidi lini utanipa pesa zangu. Bila hivyo nitakachokuja kukufanyia wewe, familia yako watanishangaa. Ehe.
Sasa mke wangu nisikilize basi. Sawa, nisikilize. Mimi kila kitu kitakuwa
Yo. Inakuwaje? Kama kawa mzazi, vipi? Ya, niko home. Ibuka. Niko home, ibuka mwanangu. Ya, ibuka. Ibuka. Ya. Okay.
Yaani tafadhali. Si unanielewa?
Sasa
Hebu niache. Wewe, hebu niache bwana.
tafadhali basi.
Nini?
Na usiondoke tafadhali.
Tafadhali, hebu naomba uniache. Tuheshimiane.
Sawa mke wangu, lakini naomba usiondoke tafadhali. Unajua mke wangu mimi nakupenda sana, Nakupenda tena nakuhitaji tofauti na vile ambavyo unafikiria wewe hapo. Mimi kiukweli kwenye hii dunia, yani peke yako mke wangu. Mimi nashindwa kula, nashindwa kulala, yani humo ndani mimi nahesabu tu makencha.
Hebu Jitu, usinisumbue. Tusisumbuane. Hebu naomba uniache.
Hapana.
Naomba uniache. Hebu niache.
Hapana. Kwa jinsi nisikilize basi.
Hebu niache bwana.
Nisikilize. Leo.
Sitaki kwa nini? Kwa nini nikufuata wewe? Kwa hiyo umenifanyaje? Hebu niache.
Nguruwe poli wewe. Usinizoe bwana.
Lakini bado mke wangu.
Koma, unataka kunibaka? Shetani miguu 20 wewe.
Basi.
Wewe.
Nisikie.
Alo, nitakupasua. Nitakupasua na hili dude tuheshimiane.
Mbao na utosi. Mbao na utosi mke wangu. Tafadhali.
Nitakushindilia nalo hili wewe.
Mbao na utosi, alafu kuna msumari tetenasi. Gharama itakuwa nyingi hospitali mke wangu.
Nitakupiga mbwa mkubwa wewe.
Usifanye hivyo.
Sasa nifuate uone.
Nani Lolo mke wangu? Nani Lolo mke wangu? Lolo. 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 Nisikilize basi.
Zidi.
Niambie mwanangu.
Kubali.
Unyama.
Long time.
Ya, karibu.
Mwanangu. Fresh.
Vipi Mnyamwezi? Naona mbona kama umechoka choka hivi, inakuwaje tena? Niambie.
Mwanangu fresh. Mwanangu fresh.
Long time mwanangu tujaonana.
Mwanangu long time kweli. Sijui nisemeje.
Nimefurahi kukuona, si unajua long time mzee wangu. Au unasemaje?
Yaani sijui nitumie lugha gani kukuambia kwamba
Mimi ndo nimemwagika mwanao, niko hapa kama siku tatu hivi mwanangu.
kuna semi zinasema kwenye kila siku nzuri lazima kuwe kuna kitu kibaya, au kwenye kila siku mbaya lazima kuwe kuna kitu chochote kizuri.
Kwani nini changamoto bro? Naona kama umenyongea nyongea nini? Tatizo nini mzee?
Mwanangu leo siku haijakuwa poa kabisa. Siku haijakuwa poa, sema nimefurahi nimekuona mwanangu.
Be happy. Nini shida mwanangu? Naona kama umezeeka mzee wangu.
Nazeeka au vipi?
Kwani wewe hujioni mwanangu?
Mwanangu mchezo sijauelewa bado mwanangu. Sema kutokana na nini?
Yeah.
Mazingira, unajua nyumbani kwenyewe watu wanataka tupeleke makombe, sio yenyewe bado.
Sahihi, sahihi.
Bado tunafanya mazoezi mwanangu.
Au sio? Karibu.
Sasa mwanangu leo noma sana. Sisikii poa, sisikii poa.
Nini shida mwanangu? Naona umenyongea sana kweli. Sasa usiniweke kwenye huzuni wakati mimi niko kwenye furaha mzee.
Kitambo kidogo hapo nyuma kuna demu mmoja nilimuweka. Yaani actually hakuwa mpenzi wangu na sikuwa na mahusiano naye, ila kuna siku moja tulipanga wote nyumba pale ulipokuja pale.
Ah, okay.
Tulipanga nini akawa kama amekula mtungi.
Noma.
Si unajua mbuzi kwa muuza bucha.
Noma sana. Naelewa.
Sema niliweka afu baadaye akaja kunifuata akaniambia kwamba bwana mimi na mimba yako na nini.
Ni uzito tena mzee?
Nilimkataa hiyo kinoma noma, lakini ingaje mwenyewe nilikuwa najua fika ile mimba kweli inaweza kawa ya kwangu, kwa sababu yenyewe niliweka hapo siku tu nini na nini, si unajua.
Noma.
Mwanangu akaja kuniambia na mimba, nikamkataa hiyo kinoma noma, bwana haiwezekani, mimi sitaki. Lakini fika nilikuwa najua ile mimba inaweza kawa ya kwangu. Ila sasa mimi da nikaona sio kweli. Mwenyewe sielewi mazingira na nini na nini, nikamkataa kutoka na pia yule demu alikuwa yuko kwenye process anaenda kuolewa, nikaona siwezi kumharibia ndoa yake. Nikamwambia bwana mimi hiyo sio ya kwangu, wewe utajua mwenyewe unapoipeleka. Nikajua kwa namna yote hawezi kutoa, atampa mshikaji. Alafu mimi mwenyewe si unajua huwezi kukimbia damu na damu haikimbii.
Sahihi, sahihi mwanangu.
Kwa hiyo mimi nikaona baadaye nikajua tu ile mimba mimi nitafanyaje, nitaifuata. Na ile mtoto atakuwa kwangu kama kawaida. Sema siku zikapita hapo,
Sasa ikawaje?
nikuja kumcheki ananiambia mimba imeharibika mara ya kwanza, alafu rahisi tu mwanangu, mimba imeharibika bana.
Do.
Ndo leo sasa nimetoka kumcheki ananiambia kwamba ile mimba imeharibika na mtu aliharibu ni shoga yake.
Mademu bwana sasa hivi wamekuwa mieyusho. Sasa imekuwaje rafiki yake afanye mambo ya ajabu hayo? Kwani
Shoga yake huyo mshirikina mwanangu.
noma. Noma sana. Unajua nikwambie kitu mwanangu? Mimi katika maisha yangu mwanangu, masuala ya kishirikina si yakubali, yani si yakubali, yani unajua masuala ya kishirikina ukiendekeza mwenyewe unakuwa mchawi. Ina maana huyo rafiki yake ni mchawi huyo, ndio maana akamletea uchawi mwanangu.
True.
Una namba yake?
Sasa ubaya au uzuri huyo demu mwenyewe mimi sina namba yake. Ila wote tulipanga nyumba moja. Alikuwa ananiwashia sana taa. Ila mimi nikaona bana haiwezekani, mimi siwezi kukaa huko, lakini mwanangu inanichanganya sana.
Mademu wa siku hizi bwana, mko mieyusho sana. Kwa hiyo
inaniumiza sana. Ukweli kabisa. Sema nao sweet wetu tumwache kwa sababu mwenyewe anasema yeye ataweza kudili naye. Kwa hiyo